Serikali sasa inanuia kuongeza ada ya hazina ya bima ya matibabu kwa wafanyikazi baada ya Rais William Ruto kutoa mapendekezo mapya. Pendekezo ni kwa wafanyikazi kulipa ada ya asilimia 2.7 ya mshahara, huku Wakenya wasio na ajira wakitarajiwa kulipa shilingi 1,000 kwa mwezi. Kulingana na Rais Ruto, malipo hayo yatasaidia kulainisha malipo katika bima ya afya na kufanikisha ajenda ya afya bora kwa wote. Hata hivyo, tayari hatua hiyo imeibua hisia kinzani kutoka kwa Wakenya, kama vile Laura Otieno anavyoarifu.
Katika mapendekezo ya Rais William Ruto, kila mwajiriwa anatakiwa kutoa asilimia 2.75 ya mshahara wake wa jumla kwenye bima hiyo kila mwezi, huku waajiri pia wakitozwa asilimia sawia ya kiwango cha mapato yao ya kila mwezi. Rais Ruto akisema kuwa malipo hayo mapya yatasaidia katika kulainisha mfumo wa malipo kwenye bima ya afya na kufanikisha ajenda ya afya bora kwa wote.
Kama mtu analipwa pesa mzuri, wacha alipe pesa mzuri. Kama unalipwa milioni 1, hii maneno ya 2.5 mi nimeona ni mzuri.
Na hiyo ni sawa kabisa, kwa sababu mshahara yao iko pale na iko permanent. Na pia nikiangalia kwa upande mwingine, naona inaleta usawa na kweli serikali inajali mahasura.
Katika mapendekezo hayo, Mkenya ambaye hana kazi anatarajiwa kulipa shilingi 1,000 kwa bima hiyo, ikiwa ni ongezeko la shilingi 500 kwa pesa anazolipa sasa.
Kama mimi ni mama mwenye anauzanga tu mboga, sasa hata kwa per day naweza pata tu shilingi 300 only. Sasa ndio naweza kwenda kuangalia vile tunaweza kula kwa nyumba. Sasa hatuwezi lipa hiyo 1000.
Sasa hii mambo ya NHIF bana imetukalia 90. Juu saa hii unaona tunalipa, ukienda hosi unaambiwa haifanyi kazi, sijui nini. Saa mimi sioni kama inatusaidia hata. Na mimi nimelipa like 3 years. Haijanisaidia hata. Ukienda hosi unazungushwa, unazungushwa, mara mwisho unapata unaambiwa haifanyi kazi, unalipa cash.
Iwapo pendekezo hilo litatekelezwa, serikali italipa jumla ya shilingi 13,300 kwa wale wasiojiweza kulingana na taratibu zilizoko sasa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.